Ambayo tumeweza kuipokea kutoka ofisi ya halmashauri ya mkurugenzi halmashauri ya wilaya ya Mbozi, ambapo tumepokea jumla ya mifuko ya simenti 50, mabati 50, lakini pia tutakuwa na matofali 500. Hayo ni baadhi tu ya matofali, lakini pia wameahidi kutuletea mchanga tripu moja kwa kuanzia, na vifaa hivi vitatumika katika ujenzi wa hanga la askari. Tujue kwamba mkoa wetu ni mkoa mpya, bado haujawa na vifaa vyote na miundombinu yote. Kwa hiyo sisi kwa kushirikiana na sekta mbalimbali, wadau, lakini pia na serikali na ikiwepo halmashauri, ambao baada ya kuwaomba wameguswa katika hili, kwa sababu pia wao ni sehemu ya kuhakikisha kwamba mkoa wetu unakuwa salama. Kwa hiyo askari wetu wanapokuwa wamekaa sehemu moja inakuwa rahisi hata katika utendaji kazi. Kwa hiyo tushukuru halmashauri, mkurugenzi pamoja na watumishi ambao wako hapa kwa msaada huu mkubwa ambao sisi kwetu, nyinyi mnasema ni mdogo, sisi kwetu ni mkubwa sana, na tunaamini kwamba kwa askari wetu sasa watapata mahala pa kujihifadhi kwa mara moja. Inapotokea dharura iwe ni rahisi kuweza kujimobilize. Kwa hiyo nitoe wito pia kwa taasisi zingine na wakurugenzi wengine pia walione hili, tunajenga Songwe yetu, tunaposaidia polisi tunasaidia mkoa wetu, na mkoa unapokuwa na amani ndio maana shughuli za kimaendeleo na shughuli zingine zote kukishakuwa na amani basi mambo yote yanakuwa sawa. Kwa hiyo ndugu zangu niwashukuru sana, mtufikishie salamu zetu kwa mkurugenzi, lakini pia kwa Mheshimiwa DC, kwa sababu ndio mwenye mamlaka, ndio mwenye himaya yake kwa msaada huu mkubwa ambao sisi tumeuthamini, na tungeomba na wadau wengine binafsi, lakini na taasisi zingine waweze kutuunga mkono tuweze kukamilisha.
Mkurugenzi, ofisi ya mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya Mbozi imeweza kutoa bati 50, lakini imetoa tofali 500, pia imetoa elfu moja ya mchanga na simenti mifuko 50 ya saruji. Hii yote ni katika kuunga juhudi wenzetu, lakini pia tunatoa wito tu kwa wenzetu taasisi zingine kama RPC alivyozungumza, basi tujumuike kwa pamoja, kwa sababu sisi tunaijenga Songwe. Songwe ni ya kwetu na hii ni taasisi ya kwetu kwa ajili ya kuimarisha mkoa na ni usalama wa mkoa.